Baba.
Habari za asubuhi.
Salama, shikamoo.
Marahaba, umeamka. Sasa mimi nataka niende shamba, lakini naona kama huko sawa. Tatizo nini mwanangu?
Hivi baba, mamangu yuko wapi?
Mamako?
Baba, hivi utaendelea kuficha siri mpaka lini? Lakini baba, na mimi nahitaji kujua mamangu alipo.
La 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 la. Vumbi la macho mwenzenu limenikumba.
Amina mwanangu, mapenzi ndio yanakufanya hivyo mpaka uwe hivyo. Na kule tulipokwenda tumekukuta kuna matatizo chungu nzima. Sasa hivi ushakuwa na ujauzito, ushakuwa na kiumbe tumboni. Mambo kama mwanzo tena, mara kujitupa, mara usile kutwa mzima. Amina, hiyo sasa hivi haliwezekani. Sababu ushakuwa mjamzito na mwenzako ndo kashakukimbia. Inabidi sasa hivi uwe makini.
Tena ujitunze Amina. Hasira, mawazo, achana nayo sasa hivi. Unatakiwa utulie, upumzike.
Na hizi ndo anakunywa saa hizi.
Kwani umekula Amina? Umesha
Kamletee maji. Aje kunywa.
Tengenezea nywele nini? Hivi anko yupo?
Yupo amelala.
Ah, naona usafi usafi wa nywele nini leo, yaani unajipula.
Si unajua tena niko busy na kazi.
Ah, hilo limeisha. Sasa unajifumua nywele, mbona sioni kichana?
Nilikuwa tu nafunulia mimi kidude hapa.
Kuna kichana fulani waga natembea nacho hapo.
Bora hata umekuja unisaidie kukaa na anko.
Waga natembea nacho. Sasa kwa nikusaidie saidie mchumba. Sekani uteseke na mumeo nipo hapa. Kwa vitu vya ajabu hivi, sio watu wakaja kunisaidia. Majukumu.
Sasa mbona unachana kama unaogopa?
Mimi naogopa kama nitakuumiza au haziumizi.
Baby, baadaye. Okay, njema salama.
Sawa. Ngoja nimsikie akiamka. Mchunge baby. Ah, maana waizi ni wengi sana. Jinsi ulivyo mzuri. Ah, anko. Unaona jipa mazoezi hadi fimbo umeiacha.
Ah. Nafanya mazoezi jamaa yangu.
Karibu anko.
Nimekuja muda mrefu.
Kuja mrefu hapa.
Haya, karibu.
Asante. Kwa nikasema leo nataka nije kupiga story tu na anko. Yaani kutwa mzima siku yenyewe nakuja kuipoteza hapa hapa. Mambo.
Umefanya vizuri sana.
Nikasema hapa nikusubirie mpaka uamke.
Mjomba. Niambie utokako huko unasemaje?
Ah, kule salama sana, ndio maana nikasema leo ngoja nije kumcheki anko hapa.
Umenikuta niko vizuri.
Anko, naona afya sasa hivi imerudi maana da.
Sema tu unajua mwili ukishatoka kwenye homa hauwezi kupata nafasi yani ya unafuu moja kwa moja. Na ndivyo hapo unanikuta nafanya mazoezi na kwenda pale narudi hapa. Kwa mimi nashukuru na nawashukuru kwa kampani yenu mnaokuja kunionaona. Nashukuru sana. Vizuri. Vizuri. Ndio upendo huo. Huo ndio upendo mjomba. Elini hujamkuta?
Ailini nimemkuta hapa, nikuta anafumua fumua nywele hapa naenda kusuka. Ehe. Nikamwambia mimi leo siondoki hapa, namsubiri anko hadi aamke. Ehe. Maana na stori naye nyingi mno. Ndio maana kwa nimekusikilizia hapa.
Nakwendaje? Sikia uchaguzi. Mimi niko ndani humu sijui hata kinachoendelea lakini nasikia.
Ah, anko, uchaguzi, mambo ya uchaguzi ukiyafuatilia unaweza upasuke kichwa, maana mambo ni mengi mno.
Kweli eh?
Wani mambo yenyewe ukiyafuatilia. Yaani ukitembea huko nje kote huko mambo uchaguzi, uchaguzi, yani mabango yamebandikwa bandikwa hivi wagombea wao, akasema mwaka huu kazi ipo.
Ndio mambo hayo ya dunia. Haya, tutaachia wenyewe.
Wenye naniliza.
Sawa.
Ah, dadangu mwenyewe mwe. Ah, Dazadi. Shikamoo. Nakuamkia dadangu. Dagile yupo?
Hayupo.
Hivi sister, ile siku nilikupiga panga sister, uliumia kweli dada?
Unaponiuliza kwamba ni mimi ulikuwa unafikiri napiga kwenye tofali au? Si ulikuwa unapiga kwenye mwili wangu?
Amna sister, ilikuwa sio akili yangu dada, ilikuwa akili za bange tu zile.
Ah, ilikuwa akili ya bange.
Ila sema sister, ujue uligusa kunako, ujue kwa ule mchumba, ujue sister, ujue.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Yule demu mimi nampenda sister, sema mimi ndo nimegusa kunako.
Kwa hiyo kama unampenda demu wako ndio uje kutupiga sisi mapanga?
Amna, ndio maana nimekuja hapa sister. Nisamehe sister, napata kigumizi sister. Nisamehe sister.
Kwa hiyo wewe hasira zako za kutoka kwa mchumba sio kwa nini ndio ukaja kutuletea sisi kwanza kupiga piga mapanga, maana tumwagie maandazi.
Sister, nisamehe sister, kuomba sister, naomba msamaha hata kwa Dagile.
Mimi nimekusamehe. Ila sidhani kama Dagile atakusamehe.
Sema Dagile nita mwingilia kivipi Dagile mpaka nielewe ni mdogo wake mimi.
Naona kwanza unanitibua. Mimi nafanya kazi zangu hapa, niache.
Ah, bwana sister. Sawa, mimi naenda kile.
Wewe nenda tu.
Mikono, harufu na hisia pia. Hii ni dhahiri kwamba wewe ni mpenzi wangu.
My heart, my love, mtoto wa ndoto, mambo ya siku nyingi.
Poa. Mbaya.
Kwa nini
Kwa nini ulinitoroka bila kuniambia?
nasoma mpenzi wangu, si unajua tena nakutafutia.
Hata kama ingebidi uniage kwanza mpenzi wangu, mimi naenda kusoma ili nikae nikijua kuwa kweli mpenzi wangu kaenda kutafuta. Lakini wewe umeondoka hata hujaniaga, hujaniambia chochote, umeondoka tu. Mimi unajua mimi uliniacha katika hali gani?
Sasa wenyewe kwa hilo muda wa kuondoka sikutokea nyumbani, si unajua mama alivyo. Jua makachumbari.
Lakini ungefikiria mara mbili mbili kuwa kuna mtu kweli ninayempenda na unajua kabisa mimi nakupenda na tuna malengo mengi mimi na wewe, lakini bado tu ukaamua kunitoroka kweli.
Ndio maana nimekuja kwa surprise. Ndivyo. Ni ile hali. Kwa kusamehe. Nisamehe.
Wewe. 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 Nani ulikuwa naye hapa? Nani ulikuwa naye? Naima, niambie huyu ulikuwa naye nani hapa?
Lakini baba yule ni mpenzi wangu toka zamani, alikuwa ametoka tu kwenda shule.
Tangu zamani alikuwa anamjua nani?
Hivi baba, utaendelea kuniweka ndani hivi mpaka lini? Kila siku ni mimi tu. Mbona wasichana wenzangu huko wanaolewa, lakini ni mimi tu kila siku baba yangu, mbona unanifanyia hivi?
Nimekwambia kuanzia leo sitaki kukuona na kijana yote hapa nyumbani. Umenisikia? Nikitoka nikienda zangu shamba sitaki kukuona na kijana yote mmoja. Sawa?
Nisamee baba, sitorudia tena.
Tabia uache kuanzia leo. Sawa? Umenielewa? Sawa.
Anko, nimekuletea vitu vyako kidogo maana muda inaonekana. Yes. Kula kwanza msisimko anko, urudishe rudishe afya vizuri. Afu kwa sababu sasa hivi kutembea unatembea vizuri anko, nimekuletea na vitu vyako hivi hapa.
Afadhali hivi viatu hivi. Afadhali hivi viatu hivi nitaangalia kidogo, nitavaa kidogo nikitembea tembea huko mazoezi mazoezi.
Yaani hivi hapa.
Lakini ngoja basi kwanza, ngoja basi kwanza. Ngoja. Lakini hii ulioniletea hii, ungeniletea togwa.
Anko. Yaani mambo siku hizi kidigitali. Japo tupo kijijini lakini tunaangalia kwenye video, tunaona vitu kama hivi hapa. Watu wanakunywa vitu vizuri kama hivi. Wewe shushia hivi mwenyewe utanishukuru.
Jomba. Nakunywa tu, nakunywa tu. Nakunywa tu mjomba. Nakunywa tu mjomba kwa heshima yako, lakini ungeniletea zawadi ya togwa, ungeniletea zawadi. Kuna maji fulani, sisi tunakunywa maji huku ya visima mjomba. Ungeniletea maji ya kwenye madumu yale yanayouzwa yale, na wanafika gani? Madumu makubwa yale. Na mimi kidogo nipate kunywa maji ya mjini huko. Unaniletea tena hii juisi.
Anko wewe sikia. Onja hiyo hapo, utakuja kunishukuru. Yeah. Umeonaje kazi hapo?
Nina baridi.
Vitu vya kina Diamond hizi kina ndo wanakunywa vitu kama hivyo.
Wanakunywa hivi?
Obviously unasikia msisimko wake.
Kumbe ni mimi nikinywa hivi nitakuwa kama Diamond.
Yaani zaidi hata ya yeye.
Kweli eh?
Yes.
Ehe, mjomba. Hebu nielekeze vizuri. Huyu rafiki yako ameshawahi kukupigia simu? Mshawahi kuongea au ikoje ikoje? Maana mpaka sasa hivi mpaka napata hali hii kwa angalau kidogo sijambo. Sina taarifa zake za simu wala sina taarifa za namna yoyote ile. Wewe rafiki yako, hebu nielekeze ikoje ikoje hii mpaka sasa hivi kimya kimezidi na kule alikokwenda ni mjini. Una taarifa zozote?
Anko, kiukweli yule jamaa mi mara mwisho kuongea naye ilikuwa ni siku 2 kabla ya harusi yake. Lakini tangia siku ile amepotea, amekimbia harusi. Mpaka sasa hivi kila nikimpigia simu simpati, kina watu wake wa karibu wengine nikiwaulizia hawajui chochote kinachoendelea. Lakini za chini chini inasemekana bwana yuko Dar.
Mji huu walioingia huo mkubwa kabisa huu, na ukimya huu unanipa wasiwasi. Dar es Salaam, jiji lile kubwa kweli. Hey, Jitahidi kama amekwenda Dar es Salaam, jitahidi kadiri ya uwezo na kuomba, jitahidi mjomba. Mjomba jitahidi, mjomba jitahidi. Jitahidi umpate rafiki yako. Mji aliokwenda huo ni mzito.
Anko, wewe usijali. Mimi nitapambana na nahakikisha nitampata. Lakini na kwa jinsi ninavyomjua jamaa yangu, Yule hawezi kupotea town yule. Yule mwenyewe unamjua yule. Mtu wa mambo mengi. Waliozubazuba anaweza akapotea. Ila kama yeye, yule Mission Town yule, mimi namkubali. Yeah.
Anko leo umenipamba na hivi viatu umeniletea mimi.
Sasa hivi viatu vyako anko. Ehe.
Hapa kwenye viatu hapa nitaonekana kijana kabisa.
Wewe mbona mzee bado, wewe bado wewe, yani wewe ile homa tu ilikuwa inakuzeesha. Mimi nakujua enzi zako zile. Anko ulikuwa unapigilia modo fulani, sasa mimi nakurudisha kule kule.
Hapa kwenye viatu. Na mimi kwa sababu mtokuoa tapata mchumba mwingine.
Yaani ukivaa hapa kijijini kwa kila mtu mzee mzee chaya mzee chaya mzee chaya mzee chaya. Yaani hautumii nguvu nyingi kuwashawishi. Ukiangalia dundo tu liko hapa.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Samahani, nimemkuta Baharia.
Ametoka kidogo.
Aya, sawa.
Akija nimwambie nani kaja kumuulizia.
Mwambie Naima alikuja kuulizia.
Haya.
Asante.
Haya.
Sasa hivi.
Salama vipi hapa?
Safi, shikamoo.
Marahaba. Wewe umetokea wapi?
Tokea hivi niliamka asubuhi, nikaona bora nisikuage maana jana rafiki yangu aliniambia kwamba ana shida, kwa hiyo nimeamka asubuhi nikasema ngoja nikamwangalia ana shida gani.
Msichana alikuja hapa sasa yuko kuulizia. Msichana? Anaitwa Naima. Kama ungetokea huko mngekutana.
Naima. Basi sawa mamangu, samahani kidogo, ngoja nimwahi.
Hebu njoo, njoo. Kaniweke na simu yangu tena.
Za hapa.
Safi.
Kwema.
Kwema.
Yaani mwenzako nimetoka huko mikopo yenyewe sijapata, yani hapa nimechoka niko hoi taabani.
Uwe naye mikopo yako uache, utakufa.
We, bila mikopo nyewe mtakula nini? Wewe na wewe mdogo wako kichaa mnanitegemea mimi. Mimi nina kazi gani zaidi ya hiyo mikopo? Eh? Mtakula nini? Kwanza umepika mpaka sasa hivi?
Nipike nini? Ulina cha kupika?
Alafu wewe. Kwanza hapa mmeshindaje? Maana hata siwaelewi.
Sasa washawasha ametoka hapa sasa hivi, analia njaa.
Ha? Hivi ana akili kweli yule?
Kaja hapa, oh dada naomba unisamee. Oh si unasikia njaa, oh si nini. Kaja hapa mimi nikamwambia mimi nimekusamea lakini sijui dagile.
Mimi namsubiria hapa aje kuniomba msamaha mwenyewe. Tena natamani angetokea hata sasa hivi hapa. Ha, yani mtoto ana haya yule. Yaani kumlisha nimlishe, nimtunze. Akavuta kwa mbange yake anakuja ajui kama mimi hapa nina mfano kama mamake hapa. Alafu nyewe watoto nasubirini tu kwa hamu.
Sasa wewe dada unasema eti hela hamna. Kwani usiuze hata simu yako hii hapa?
We.
Naima.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu Naima, ujambo?
Sijambo.
Unakumbuka tulivyoongea jana usiku eh?
Ndio baba, nakumbuka.
Hebu tuone. Umesukaje? Nzuri sana mwanangu. Umefanya jambo la msingi sana. Sawa. Kwa hiyo ninachokuomba mwanangu, nisikilize nilichokuambia.
Lakini baba, unaona hicho unachokifanya uko sahihi? Endapo mimi sijamlizia huyo mwanaume, lakini bado tu unanilazimisha kuolewa na huyo mwanaume ambaye mimi simjui na simfahamu na sijawahi kumuona.
Kutokana na mazingira tunaoishi mwanangu, nawe uyaona. Nimeamua tu kwamba nikutafutie huyo mwanamume, unanisikia? Ili angalau Atusaidie na sisi, yule anaweza akatusaidia. Kutokana na wazazi wake nilivyowaona wako vizuri, watu ambao ni wastaarabu, na yule kijana ni mstaarabu. Umenisikia? Kwa sababu maisha ambayo nimeona huko nyuma, wewe mazingira wanataka kutengenezea kwa huku mtaani ni mabaya mno. Yanatia aibu. Yaani nimempata kijana mzuri akuoe, kwa sababu kutokana na kwamba ile siku ndio mazingira niliyoona siku ile pale, tutoe aibu mtaani mwanangu. Na huyo kijana anakuja kesho.
Lakini baba, kumbuka hicho unachokifanya baadaye utakuja kujutia. Nishakwambia toka muda mimi na mpenzi wangu.
Watatusaidia. Kwa ninachokuomba nisikilize mimi kama babako.
La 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 la. Vumbi la macho mwenzenu limenikumba, na kesha kulala macho, sina kitu, sina mavumba, kitu nikitakacho sikipati kwa wakati, naisha kula kwa macho, siendani na nyakati, hata tamu yangu ona sasa shageuka shubili, kumpenda kote ona leo kaliacha alfajiri, utamu wa penzi nkamwongeza, nikizani wa kwangu tena kufanya kuchombeza, kumbe sio vyangu, afadhali kipoteza toka mwanzo, ningeweza kujiongeza kwenda ng'ambo. Oh, vumbi la macho haijafika alfajiri, vumbi la macho akili vumbi lishatanda, na kesha kujitabili, subiri kesho Maulana, hali yangu ya mwili
Halo kaka.
Halo. Vipi?
Kaka, mimi nimefika mwanangu, leo siku ya tatu nipo huku. Kaka, nimekupigia simu yako haipatikani, simu yangu imegoma kuwaka, leo siku ya tatu nipo huku. Niko hapa hivi. Hapa karibia na saluni hapa ambapo wewe ulikuwa ushanielekeza.
Ah, saluni. Ah, kaa hapo hapo nisubiri hapo hapo nakuja dakika moja tunafika hapo.
Haya, basi sawa.
Bwana vipi? Wewe ndo Rashid yule nipigie simu?
Ndo mimi kaka.
Okay. Sasa mbona siku zote nakupigia simu upatikane? Shida ni
Kaka, nimekuja kuona siku ya tatu na kupigia simu yako haipatikani, mimi simu yangu ikawa imegoma kuwaka.
pole sana rafiki yangu, pole sana. Ndio changamoto hizo.
Na hiyo kama jinsi unavyoona simu yenyewe kaka, hebu angalia.
Pole sana.
Oh. Usicheke kaka.
Lakini ni kitu cha kawaida. So basi ndio maisha. Vipi umeishi? Ushakula?
Ah, mimi sijakula bado kaka.
Tafuta sehemu hapa basi hata upate riziki kidogo ule kidogo.
Sawa.
Tuingie au vipi?
Sawa.
Mbona simu yako ilikuwa haipatikani? Napiga ili nije nikupokee vipi? Ilikuwa shida nini?
Kwanza huku nimekuja na kama siku ya tatu. Na kupigia simu yangu haipatikani. Mpaka mwisho wa siku simu yangu imekataa kuwaka.
Ah, see, pole sana. Ila okay, akijaribika kitu kwa sababu tushakutana. Ila tu ningependa kujua kwamba wewe unafanya muziki wa aina gani, kwa sababu muziki upo aina nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue yani unafanya muziki wa aina gani na una uzoefu gani katika tasnia ya sanaa.
Kaka, mimi napiga kila aina ya muziki.
Ndio.
Singeli, Bongo Flava, hadi taarabu napita.
Basi sawa, ina maana kutoka hapa tutapita moja kwa moja ofisini pale. Maana nataka tufike nyumbani, tupite kwanza ofisini kidogo. Kuna vitu vya kwanza kuvifanya. Sawa? Ni kama test hivi tujue kwamba una uwezo gani na unafiti kwenye muziki wa aina gani.
Basi sawa.
Unaweza ukawa unaimba sana lakini kuna baadhi ya vitu kwenye muziki usika usipite yani ninavyotaka mimi.
Kaka usijali, mimi si nipo nishafika.
Basi sawa.
Utaniona.
Basi piga msosi tuanze, afuta tushuke kule. Tujue la kufanya.
Oa, chili. Chili. Oa, Loi, dakika moja.
Oh.
Niambie.
Inakuwaje producer?
Kama kawaida. Niambie.
Shwari vipi?
Fresh.
Vipi mwasielewi? Unaona mazingira yamekuwa ajabu ajabu ndugu yangu. Watu gani unaleta sasa?
Mazingira gani ndugu yangu?
Sio mgeni wako Mnyasa mwanangu leo niletea huku ndani vipi tena?
Sikiliza, Loi. Huyu ni msanii kama ulivyokuwa wewe. Kwa hiyo respect ya studio izingatiwe. Sawa?
Ah, utakuja kutuachia wezi mwanangu.
Hapana, no, nisikilize. Mtu sio nyao. Unatakiwa ukumbuke kwenye akili yako.
Ah,
Unaelewa?
unafeli brother.
Nisikilize basi. Mimi sitaongea story nyingi ila alishakuelekeza. Wewe mtoto wa kiume afu chill.
Kwa ina maana tutakuwa naye hapa.
Cool down, nisikilize basi. Cool down, cool down. Respect tu izingatiwe ya ofisi, sawa? Uko ndani.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Vumbi la macho mwenzenu limenikumba, na kesha kulala macho, sina kitu, sina mavumba, kitu nikitakacho sikipati kwa wakati, naisha kula kwa macho.